Majina mimi naitwa Hilary Namanje, na katika Jamvi la Jamii hatufichi ukweli, hatupaki mafuta kwa mgongo wa chupa, bali tunajadili moja kwa moja mambo ambayo yanaikumba jamii yetu, ikiwemo siasa, uchumi, elimu, afya, ajira, vijana, maadili na utamaduni. Jamvi la Jamii sio tu safu ya mazungumzo, bali ni jukwaa la kusema ukweli. Hii ni nafasi yako, hii ni sauti yako. Karibu. Mtazamaji mpendwa, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Jamvi la Jamii. Leo hii, wiki hii, bado tunazungumzia mada yetu muhimu zaidi kwenye jamii ambayo ni mada ya ndoa. Leo tukiangalia tofauti kati ya ndoa na harusi. Na kutuongoza kwenye mada hii ni watu ambao si wageni kwenu, watu mnaozoea katika mitandao, wanajua haya mambo vizuri sana na wana ujuzi pia wa ndoa, kwa sababu wote wako katika ndoa. Kwa vile wana sauti, singependa kuwasemea majina yao, ningependa wajitambulishe wenyewe, tukianza na mkono wangu wa kushoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutupatia uhai na uzima na kuturuzikia fursa ya kuwa na nyinyi katika kipindi hichi Jamvi la Jamii. Mimi ni kijana wenu natambulika kama Mohammad Bahero Muhammad, ni dai na shekhe chipukizi. Namwomba Allah kwa elimu yangu chache aweze kuninufaisha mimi pamoja na nyinyi na atuelimishe mengi tusiyoyajua.
Assalamu alaikum, mimi nafahamika kama Nuzla Sabki, ila jina la mtandao ni Hijabi Journalist. Napenda sana sana kuzungumzia kuhusu yanayotukumba sisi vijana ndani ya ndoa zetu.
Pengine tuanze naye Sheikh Bahero, hebu tuelezee tofauti ya ndoa na harusi kulingana na ufahamu wako.
Kwanza mimi nashukuru Mungu, mada mlioichagua ni mzuri sana, na ndoa nyingi zama hizi zimekuwa na madoa mengi baada ya kuwa vijana wengi wamejengwa kimentality na kisaikolojia ya kujiandaa na kujizatiti kwa upande wa harusi, wakakosa kujiandaa kwa ndoa. Ndo maana ndoa zimebadilika kuwa ndoano. Na mimi tu nikisema kiufupi, harusi ni kama sherehe. Harusi ni sherehe. Ndio kaona kila anaenda harusini anakwambia mimi naenda harusini, lakini haendi kwa ndoa. Lakini bwana harusi atakwambia mimi naenda nikaozeshwe, niingie katika ndoa. Lakini wale wanaenda hudhuria ile ndoa hawezi kwambia mimi naenda kwa ndoa, naenda harusini. Kwa hiyo harusi ni kitu kinachofungamana na sherehe. Ndio kwa maana hiyo utapata kila mmoja na tamaduni yake katika harusi. Lakini ndoa ni kitu ambacho kwamba kiko baina ya mke na mume peke yake. Na kwa maana hiyo vijana wengi wamekosa kujiandaa na ndoa, wakaweza kufanikisha harusi zao, lakini ikashindwa kufanikishwa ndoa kwa kuwa maandalizi yote 99% yaliwekwa kwa harusi peke yake.
Naam.
Na
Hijabi, kulingana alivyosema, unafikiri tunaweza tukawa na ndoa bila ya harusi?
Ndio, zipo na ni vitu ambavyo wazee wetu, tuanze na hapo tu. Zamani ilikuwa hakuna harusi kama ambazo ziko sasa hivi. Unajua sasa hivi harusi imekuwa ni mashindano. Mtu fulani amefanya harusi kubwa, basi na mimi nitafanya kubwa zaidi ili niweze kumkomoa yule mtu. Lakini kitu ambacho sasa wale maharusi, unajua sio kila mtu atakufikiria. Unaambiwa vaa kile kiatu ndio utajua kinakutosha ama hakikutoshi. Kwa hivyo usitarajie kwamba familia wewe itakusimamia katika ndoa yako, watakusimamia katika harusi yako, Lakini katika ikifika kwenye ndoa ni wewe na mwenzi wako. Kwa hivyo kitu ambacho sisi vijana hatujui ni kwamba yule unayemchagua, je, uko tayari kuishi naye? Uko tayari kuishi na mapungufu yake? Maanake kama glasi ukiziweka pamoja saizi zikigongana lazima tu. Kwa hivyo na sisi uko tayari kubeba majukumu ya mwenzako? Ni kitu ambacho tunafaa tujiulize sana kabla ya kuingia kwenye ndoa. Tusifikirie ile siku kwamba tutakuja, tutacheza, tutavaa maveli, maanake wanawake ndio hilo tunalolitaka, tuvae veli, tuingie, watu watuone, bwana harusi avae suti. Hilo ni jambo la siku moja tu ambalo ndo tunalipatia 99%, of which inafaa kuwa vice versa. Tunafaa kufikiria sana huko mbele kutakuwaje kuliko hiyo siku moja.
Unafikiri sherehe zimezuia vijana wengi kufunga ndoa kwa sababu hawana hela za kufanya sherehe?
Wallahi hilo ni kweli kabisa, 100%. Vijana wengi saa hizi wakiambiwa mambo ya kuoa wanafikiria kitu cha kwanza sherehe hizo za harusi, hawafikirii ile ndoa itakayoendelea. Na tu nikiongezea tofauti ya ndoa na harusi, harusi inaweza fanywa iko na muda maalum, na siku hizi kwa sababu kuna mashindano ya harusi, mpaka kuna harusi zinafanywa wiki mzima.
Naam.
Wazazi ama wahusika wanachukua hall, kila siku wanalipa 150,000, wiki nzima ifanyike harusi. Alafu ukiangalia baada ya hapo inafikia mume vitu vya nyumba vinauzwa kwa sababu anashindwa kulipa rent, na harusi imefanywa kwa wiki nzima, imechukuliwa hall 150,000 kila siku. Hiyo ni ya hall, kando na vile vitu ambavyo kwamba vinaliwa pale na huduma zinapatikana pale. Sasa harusi ina siku maalum. Harusi yangu itaenda siku 3, lakini upate mtu akisema ndoa yangu inaenda siku 3. Ndoa ni kitu ambacho kwamba huenda ukajua lini unaanza, lakini hujui lini utamaliza na hujui lini itaisha. Sasa vijana wengi saizi kinachowapatia changamoto kubwa kwa ndoa ni kwa sababu wao wanafikiria zile gharama za harusi wanazopachikwa wao. Na zamani ilikuwa mtu akienda kuoa vijijini huwa yuadhania ni sahali, lakini siku hizi wale waliokuwa vijijini ndo wanamkomoa mume kwa upande wa ndoa. Yaani maadamu wajue jirani yako alifanya harusi na yeye sherehe ilikuwa ni siku moja nzima, wewe ambaye mimi nitakuonesha nafanya siku 2. Anayeumizwa ni nani? Ni yule bwana. Na zaidi pia labda familia wanaamrishwa wachangie. Laiti ingekuwa wanachanga kwa maendeleo ya kufanya mtaji wa kuendeleza ndoa za hawa ama harusi ya hawa, ndoa baadaye iendelee, isiye mtoto bado anahitajia wazazi, ingekuwa ni jambo la busara. Lakini wengi tunawekeza kwa upande wa harusi zaidi. Ukaona kuna kijana mmoja nilimwambia, wewe mbona uoi mpaka sasa? Kwa sababu mimi alhamdulillah nilijaliwa kuoa nikiwa na 20 years.
Hongera.
Alhamdulillah, na saizi naongea na yeye niko na watoto 5.
Hongera.
Na mimi namuomba Mungu nisife mpaka nipate watoto 15.
Hongera kabisa.
Kwa hiyo wale vijana wanaogopa wajue kwamba mwanamume wa kweli ni yule ana face changamoto, si yule anakimbia changamoto.
Hongera kabisa. Nitamwambia mimi na umri umeenda zaidi, nilioa kuchelewa. Lao ningejua namba najua saizi ningeoa mapema kama wewe.
Mashallah.
Unawalea watoto ungali una nguvu.
Sasa alhamdulillah, kuna kijana naambia wewe mbona uoe mpaka sasa? Akanitolea mashairi mazuri sana. Akaniambia kuoa kumekuwa ghali, vijana tuhangaika, tuitishwa 200,000, moja hatujaishika, tuumia kikweli, ndo mabaya yakazuka. Na mwingine mwalimu wangu akasema, bana waacheni waolewe, msiwafanye mitaji, wanachotaka wapewe, si nyumba, gari, bajaji, wakijua hata wewe, ila mimi sikitaji. Nadhani hiyo ndio itakuwa ni maneno ambayo kwamba nimependelea niyachomeke kwa kile ulichoniuliza.
Hijaby, kwa maoni yako unafikiria kati ya kina dada ama na wanaume na wapi na ni kundi gani ambalo linaleta vikwazo katika ambao wanashinikiza zaidi sherehe na wala si ndoa?
Sana sana ni sisi wanawake, kusema kweli.
Naam. Naam.
Unajua wanaume hawana mambo makubwa. Sasa sisi wanawake ndio huwa tuna ile kushindana. Ah, mtoto fulani alifanywa harusi kubwa, vipi nyinyi mtanifanyia mimi nikaa tu, kwani mimi ni mke mkubwa? Unajua sisi Waswahili tuna hiyo mke mkubwa tu, kama umeolewa ukaachika ni sawa, fanyiwa nikaa yako ya mkeka, nenda kwako. Lakini kama ni mwanamwali wanasema ah, jamani huyu mtoto wetu bado ni mdogo, lazima tumpambe, lazima tufanye hivi, lazima tufanye. Sasa unaona vitu vyote na vitu ni ghali sasa hivi, vitu vyote vinakuwa vinaingia katika ile gharama ya harusi. Na ukiangalia kama vile Sheikh amesema pale, utapata watu wengi wanafanya hizo harusi, maisha yakija baadaye yanawashinda kabisa. Vijana wetu kusema ukweli, utapata asilimia kubwa ya vijana sasa hivi hawako kazini, Unapata kazi zao ni hizi za mkono za kujitumatuma, alafu sasa hii yani familia ingekaa ifikirie, jamani, badala ya kutumia hizi hela katika kuziwekeza katika harusi, mbona tusiwafanyie hawa tukawafungulia kibiashara wakajiendeleza? Yani hizo ndo mentality ambazo naweza kusema siku hizi hatuna, na familia zetu pia they don't consider it. Wanafikiria katika ile siku ya furaha, lakini hawaangalii maisha ya wale wawili. Ndio.
Dini inafundisha nini kuhusu haya mambo mawili?
Kabla ya kuongelea kuhusu dini inaamrisha nini, naunga mkono jibu alilotoa dadangu Nuzla kwamba ni wanawake wanachangia hizi harusi zinakuwa kubwa hivi na gharama nyingi, kwa sababu kuna kitu kimoja muhimu sana, yeye atakubaliana na mimi na wewe mtazamaji utakubaliana na mimi.
Naam.
Hawa wanawake wakiwa wamealikwa harusi za mashosti wao, marafiki zao, na harusi zimefanywa sherehe mzuri, ikifikia wakati Nuzla binti yake atakapoolewa, hatafikiria hali yake wala hali ya mume ambao kwamba atawa binti yake, wala atafikiria mimi nimealikwa harusi za watu ngapi nimekula, sherehe imefanywa kubwa, leo mimi nialike marafiki zangu na kisherehe kiwe kidogo, itakuwa ni aibu.
Kama
Yani wanafikiria mpaka zile sherehe za watu wote, yeye mtu mmoja na azilipe yeye peke yake. Sasa hapo ndo wanajitika majukumu mazito kama madeni, kama mkomba huku kule, kwa sababu yochukulia yale yaliyofanywa yeye ni deni, lazima alilipe. Na kila mmoja na vile Mungu alivyomwezesha. Swali lako linauliza, je, dini inaongea nini kuhusu mambo kama haya? Mimi tu nitajibu kiufupi. Kulingana na experience yangu ndogo, harusi inayokuwa na gharama ndogo ama na sherehe ndogo inakuwa na baraka. Kivipi? Sababu harusi yenye sherehe ndogo inakuwa, sisemi inakosa madhambi, lakini madhambi yake ni kidogo. Lakini harusi yenye sherehe kubwa inakuwa na madhambi mengi sana, na wale walioandaa hizo sherehe ndio watakaobeba madhambi ya wengi watakaofanya pale. Lakini kando na hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ndoa yenye gharama ndogo ndio yenye baraka, miongoni mwa sababu ya kufanya gharama iwe ndogo si kupunguza tu mahari, ni kupunguza zile sherehe ambazo kwamba si za lazima. Leo inasikitisha kwamba mtu anaozeshwa msikitini akiulizwa kwamba umekubali kumuoa kama alivyoamrisha Allah na mtume wake, mshikane kwa wema na muachane kwa wema. Sasa swali ni je, sisi tuwaonesha watu msikitini wanaozeshwa kama alivyoamrisha Allah na mtume wake, kisha wanakuja kudansi kwa holi mke na mume. Je, vile ndo ameamrisha Allah na mtume wake? Mtu ambaye kwamba si Muislamu atajua kwamba hivi ndo Allah na mtume wake ameamrisha Waislamu, kwa sababu haipiti ndoa yenu baada ya msikiti isipokuwa watu wa dance pamoja huku, ndo pale wengine wapigana mangumi, wewe dance na bibi yako, bibi harusi, best man ongea katikati ya dance naye yeye, alafu huyo ndo best man wako.
Maisha kweli kweli.
Sasa inabadilika, badala kuwa sherehe inakuwa ni vurugu na utesi. Sasa kitu muhimu mimi nitakachosema, siku zote ndoa ikiwa na expenses nyingi na mahari yakiwa makubwa, siseme mahari makubwa nikakusudia 100,000 wala 200,000, yaendana na hali ya yule anayeoa. Kuna mwingine kutoa milioni 1 kwake si shida.
Si kitu
Kuna Msomali mmoja rafiki yangu aliniambia, mimi nashukuru Mungu nimeoa rahisi sana. Nimuuliza wewe umeoa ngapi? Na mimi alhamdulillah ni mtoto pesa kidogo, shilingi 15,000 USD, 15,000 USD. Kisha sema alhamdulillah ilikuwa kidogo tu.
Kwake ni kidogo.
Kwake kidogo. Sasa akasema kila mmoja ana kila anachoweza kubeba. Sasa mahari yakiwa makubwa inaleta madhara ambayo kwamba sasa iendelea. Dhara la kwanza kinakosekana baraka. Dhara ya pili inapatikana uasidi. Dhara ya tatu, mtu aoni thamani ya yule mke aliyomuoa, yuona thamani ya kile alichokitoa. Ama dhara la nne, mke katika nyumba achukuliwa kama mtumwa, wala ashauriwi chochote. Wewe bana, mimi nimekununua sikukuoa. Dhara la tano ambalo kwamba la hatari zaidi, yule mume ikiwa ashachoka na mke ataka kumwacha, yuona akimpa talaka atakuwa ameenda hasara, yofikiria zile gharama alizozitoa. Kwa hiyo yomwacha katika oven, juu yochomeka, chini yochomeka. Bimaana amiliani na yeye kama mke, na wala hamuachi akajitoa katika yomtesa, ili yule mke mwenyewe aseme bwana niache, kisha mwambie nunua talaka. Kwa hiyo kwa kubakia kwa ndoa ni mateso, na kwa kutoka kwa ndoa akiambiwa nunua talaka, rudisha mahari, hawezi. Sasa bakia akisononeka, akichomeka, akiumia, kutoka hawezi na kubaki hawezi. Sasa hii ndio inaleta madhara. Ingekuwa ile mahari ni ndogo, yoamua tu mwenyewe, rudisha amana za watu, mimi najitoa, maadamu pamoja na kuwa katika sheria ya kidini mume anayekutesa ukijivua katika ndoa ulazimishi kumrudishia chochote, kwa Kwa sababu umetoka kwa sababu za msingi. Lakini kwa sababu wanawake hawajui, wanaamua endelee kubakia kwa mateso kwa sababu hawezi kurudisha gharama, si ndio? Sasa hii yote ni sheria kwamba imejali huyu mwanamke asipate mateso baadaye, ndio maana ikaika misingi kama hii. Na mimi nimeona ndoa nyingi zenye sherehe ndogo na gharama ndogo zimedumu, ila nimeona pia ndoa nyingi zenye gharama kubwa na sherehe kubwa hazijamaliza hata miezi mitatu, zimeharibika. Kwa hiyo kwa upande wa dini sherehe haina tatizo, na kutaka kutofautisha ndoa na harusi ni kwa kuwa ndoa utaifanya kulingana na maelekezo ya dini, lakini harusi hauharamishiwi kufanya kulingana na maelekezo ya mila na tamaduni, maadamu mila zile na tamaduni hazijahalifiana na dini. Kwa hiyo harusi unaweza peleka na tamaduni zenu ikiwa hazijakhalifiana na dini, lakini ndoa itapelekwa kwa ile ile barabara ya dini peke yake bila kutia tamaduni ndani. Kwa hiyo kulingana na sheria yetu ya dini, ndoa inahitajika vitu kadhaa vitimie ndio itwe ndoa. Lakini sherehe ukiifanya ya harusi haujawekewa isipokuwa ni ile misingi ya kukosa kuhalifu yale yaliyokatazwa na Allah na mtume wake peke yake. Nadhani mmenifahamu.
Vizuri sana.
Barakallahu fik.
Now, hapo awali wazazi walikuwa wanahusika katika mambo ya ndoa, watatuma mtu kwenda kuchunguza msichana, kuchunguza kijana. Unafikiri tatizo hili la msukosuko inayokuja katika ndoa za siku hizi zimeletwa na nini?
Zimeletwa na vitu tofauti. Ukiangalia hizo siku za wazazi wetu na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kama ulivyosema, zamani walikuwa lazima wajue huyu anatoka familia gani, amekuwa vipi. Lakini sasa hizi tunaweza tukapatana TikTok, tukatongozana, tukayamaliza. Sisi ni kumwambia tu ule mume akamwambia mimi nimepata msichana, haya kaniposeni, wala dhwalina mimi. Sasa hapo inachangia pakubwa sana, kwa sababu wewe hujui kule kwao wako vipi, hujui amekulia katika mazingira aina gani, hujui yule mwanamke yuko vipi, mamake yuko vipi. Mi huwa napenda sana yani, ukitaka kuingia mahali basi jua mzizi. Unaona, si unaona tunda limeanguka wewe hutaki kujua ni safi ni chafu, bora ule tu ushibe. Sasa sisi vijana wa siku hizi tunapatana popote, unapata mtu ndio hiyo ushampenda, hujui tabia yake. Sawa, kuna watu wanasema huwezi kumjua mtu kwa kumwangalia tu, hata ama mkafahamiana kwa wiki au mwezi, lakini kuna ile kuchunguza ile nasaba aliyotokea, kwa sababu kama mtu amelelewa katika familia ya vurugu, unapata mtu kila siku maneno, wale hata usiwakaribie wale, ule mwanamke anajulikana kwa maneno yule, babake yule yuko hivi baba. Yani hapo tayari ishakupatia idea ile family ni family ya aina gani, ni wapi pale unapoenda. So tusiingie tu katika family ambazo hatuzielewi, ni bora tufanye uchunguzi wetu, ujue unaingia wapi, unaoa katika family ya aina gani. Pia huwa anasaidia sana, kwa sababu malezi inachangia sana katika ndoa. Unakwenda kumchukua mke hajui uvumilivu ni nini, na ndoa bila uvumilivu huwa huwezi. Unajua sisi tunaona ukiolewa basi utavaa veli, haya utaingia. Tunaishi na expectations, hususan wanawake, kwamba tukiolewa itakuwa ni yale ya Shah Rukh Khan na Kajol. Ukiingia huku ni mengine, yale ya Shah Rukh Khan hata huyaoni, shoga yangu, mengine kabisa. Sasa yani ile expectations, alafu ukikuja ukiongeza na malezi ya mtu, ndo unapata pale mwanamke ana heshima, unapata mwanamke hajui kustahimili ni kitu gani, hajui kukosa na kupata ni kitu gani. Ye kwao ameona mamake mdomo, hey, ashampa baba, chukua nipe, chukua nipe. Wewe unategemea ukimwoa mwanamke wa aina hiyo atakaa tulia kupa heshima yake? Hawezi. Kwa hivyo lazima uwe katika family inayojielewa, ndo na wewe pale kwako umuitie mwanamke.
Hijabi, unafikiria katika mandhari ya sasa kungwi ana nafasi bado katika kutayarisha wanandoa?
Yaani au kungwi, kusema ukweli, kama nitamkosea mtu anisamee. Au kungwi wenyewe ukichunguza wengi wao wameachwa. Yaani dunia sasa hivi sidhani ni lazima mwanamke afundishwe mambo ya kitandani. Yaani unapata mtoto wa miaka 15 ana mimba. Ai, ukipiga hesabu mimi 15 jamani niko shule, hata haya mambo siyafikirii. Vipi saizi hawa watoto yani inaanzaje? Kwa hivyo yani mambo ya kitandani yamepitwa na wakati. Mambo ya kungwi kuwaleta, sijui unapata somo, fanya hivi, kuna nazi, au ya kukunwa nazi siku hizi kila mmoja anayajua. Yaani kitu cha muhimu hapa ni mke na mume wafundishwe jinsi ya kuishi pamoja. Mume responsibility zako ni gani? Mke responsibility zako ni gani? Kwa sababu kumbuka hawa ni watu wawili wanakuja from different backgrounds. Huyu amelelewa vingine, huyu amelelewa vingine. Kuna vitu vitakuja pamoja, utapatana na tabia hizi mimi siziwezi. Je, nitaweza kuishi navyo? Huyu mtu amekuja na upungufu, nitaweza kuubeba?
Unaona?
Mm.
Sasa yale mambo ya kitandani zile ni vitu za dakika 5, 10, mshamaliza haya, kila mtu kivyake, angalia huku niangalia huku, twende tulale. Lakini hizi tabia ambazo tunakuja nazo ndo zitakazotusaidia sisi kuishi pamoja. Watu wanafaa sana kuzingatia kuwafundisha watu jinsi ya kuishi pamoja kuliko mambo ya masomo. Sasa hivi hayo yamepitwa na wakati. Unamfundisha mtu mambo, alafu unajua kuna wanaume sasa, ukipata mwanamume mwenye heshima yake, aya wewe mwanamke umetoka kwa somo huko umefundishwa uchafu wako.
Mm.
Ukija mwanamume ana dini hapo, unamuonyesha vitu. Huyu mwanamume utamwambiaje wewe si malaya? Eh? Ndio mwanzo wewe umeolewa pale, utamwambiaje wewe si malaya? Anashangaa, mimi hivi vitu sijaviona. Mtoto si amenishinda mimi? Yaani tayari hapo ushajaribia picha kusema ukweli.
Mm.
Yaani mimi kitu ningeshauri sana wazazi, mambo na kungwi na somo yamepitwa na wakati. Sasa hivi ni tuwafundishe wasichana wetu, tuwafundishe wanaume. Don't assume, msidhanie kwamba huyu ashakuwa mtu mzima sasa atajua kuishi na mume. Huyu ashakuwa barobaro atajua kuishi na mke. Wengine hawajui. Wengine hawajui kabisa. Mtu unaingia na expectations zako, unatarajia mume akirudi kutoka kazini akulete zawadi. Haya, mume mwenyewe hajawahi kumuona baba akiingia nyumbani kwao na zawadi, wewe unaletewaje zawadi? Ushaelewa? Kwa hivyo nafikiria yani itakuwa bora mwanamke au mwanamume kabla ya kuingia katika ndoa wapitie kufundishwa hivyo vitu. Yaani kuna vitu utapata katika ndoa, uko tayari kuingia hivi.
Sheikh, kwa maoni yako unafikiri jamii ifanye nini ili kumtayarisha mtoto wa kiume kupata kuifanya ndoa yake ikapata kudumu?
Kitu cha kwanza muhimu sana ni jamii imjenge yule anayeoa na yule anayeolewa afahamu kwamba hiyo ni ibada anaifanya, sio si starehe wala tamaduni. Sio kwa sababu amekuwa mkubwa ndo maana yuingia kuketi na mke au mke aketi na mume. Kitu chochote kitakachofungamanishwa na ibada ni kitu ambacho kwamba wewe unaothamini dini yako utajua kwamba kitu hichi lazima kithaminiwe.
Naam.
Kwa hiyo pale watu wamekosa kufahamishwa kwamba ndoa ni ibada, na ndo maana wao wakakosa kuithamini ndoa, wakaipeleka ndoa ni kana kwamba ni hisia tu ya matamanio, uko nayo na wewe umempenda, kidhi matamanio yako, basi mambo yaishe. Hili ni jambo la kwanza. Ama jambo la pili, ni lazima watu wajue kwamba hakuna yoyote ambao kwamba ameishi muda mrefu mume na mke au mke na mume, isipokuwa msingi maalum ama msingi madhubuti ni subra.
Mm.
Hakuna siku mamako amekosa kumuudhi babako wala babako amekosa kumuudhi mamako. Iko hiyo, lazima ipatikane. Sasa na pale unapoingia katika ndoa ukiwa umeangalia movie za Kituruki, wale wanao act kila wakati wanabembelezana, udhania kweli wabembelezana, kumbe ni acting.
Eh, eh, eh.
Na si ajabu yule anayembembeleza mke wake wamtwanga ngumi za kila rangi, lakini sisi tunachukulia kwamba ile ndo maisha ya ndoa yenyewe, wakati ile ni ya nusu saa waonyeshwa ya acting.
Mm.
Sasa hii inatupelekea mambo mengi yanaharibika. Ni lazima hawa vijana wetu wafundishwe namna ya kutekeleza majukumu, kwa sababu kila kitu kikiwekwa mahali pake itafanya kazi yake. Kila kitu kikiwekwa mahali pake itafanya kazi yake.
Nafanya kazi yake.
Mwavuli faida yake ni kukupatia kivuli na kukuhifadhi usitote na mvua.
Naam.
Lakini uwe na mwavuli na umeweka chini ya miguu, kivuli utapata?
Ah, okay.
Mvua itakunyeshea.
Haitakusaidia, itakunyeshea.
Sasa ukiweka mahali pake itafanya kazi yake. Mke amweke mume mahali pake na mume amweke mke mahali pake. Usiingie 18 za mwenzako. Wale pale wanawake wameamua kuchukua majukumu ya wanaume, ndio pia imechangia kwamba ndoa nyingi zimeharibika, wanaume wamezembea. Na pale wanaume wameshindwa kuchukua majukumu yao, ndio ikaharibika, wakakosa heshima kwa wake zao. Sasa ni lazima vitu hivi watu waweze kufahamishwa, ni zipi haki za mke kwa mume na ni zipi haki za mume kwa mke. Ndio maana katika Quran Mungu akatuambia walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wao wanawake wanastahiki kutendewa mazuri, kuamiliana nao vizuri, kama vile mume anastahiki apate mazuri kwa mke wake. Na pale mara nyingi tunapohusiwa sisi tuwatendee wake zetu mazuri, si kwa kuwa sisi tujichunge, tusiwaudhi, tuwaambie maneno ya kuwafurahisha. Zuri la kwanza mume afaa mtendee mke wake au mke amtendee mume wake ni kule kuvumilia maudhi ya mwingine.
Kabisa.
Hiyo ndio zuri ya kwanza. Lakini tulipokosa hayo, ndoa nyingi zikaharibika. Ndio mwisho nikihitimisha jawabu lako, mmoja katika wasomi ameuliza kwa nini wanaume wa sasa ndoa zao hazidumu au ndoa za sasa hazidumu.
Nasema kwamba wazee wetu ilikuwa wanafikiria kisha wanaamua, lakini vijana wale wanaamua kisha ndo wanafikiria.
Yeah, kabisa. Unafikiri ni umri gani mtu uko tayari kwa ndoa? Ama ni vitu gani vinafanya kujulisha kwamba mtu uko tayari kwa ndoa?
Nianze kwa kusema ndoa haina umri.
Naam.
Kama Sheikh alivyosema, yeye alioa na miaka 20. Ndoa ni wewe mwenyewe umehisi niko tayari. Sio watu kukuambia, sio watu kukulazimisha, sio kwa sababu unaona labda kundi la rafiki zako unaona huyu ameolewa, huyo nabaki peke yangu. Unajua ile kuharakisha kitu ambacho hauko tayari unaishia kuumia wewe. Usifikirie jambo la sasa hivi, nimeona umeona harusi ya mtu fulani kavaa hivi na mimi nataka. Ni uwe tayari. Na usikubali yani watu wanakuambia wewe umezeeka mpaka sasa hivi uolewe. Mimi mtu akiniuliza tu hivyo, maana mimi sijajaliwa mtoto. Mtu akiniuliza wewe umezeeka mpaka sasa hivi hujazaa, naambia na wewe umekufa. Watu wenzako wamekufa wenye umri wako, wewe mbona mpaka sasa hujafa?
Uko hai.
Kwa sababu ile ni riski kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna vitu huwezi kuharakisha. Kama ndoa ni riski. Mwenyezi Mungu akisema utaolewa miaka fulani, ni hiyo hiyo miaka. Utazaa ni hivyo hivyo. Kwa hivyo ile watu kukulazimisha wewe ati utake kuolewa kwa sababu watu wanakuambia uolewe, kuwa tayari. Uko tayari? Sio unaletewa mume kwa sababu unaona miaka imesonga, basi nitaolewa. Take your time. Pia mimi huwa nasema yani kabla ya kukubali ile ndoa hakikisha umemengage Mungu. Usikubali tu, hakikisha umeswali, umemjua huyu. Yani ile Mwenyezi Mungu at least intervene, uhisi kwamba moyo wako sasa uko mwepesi. Mi personally ndoa yangu ni arranged marriage. Na sio arranged ati kwa sababu watu nililazimishwa olewa olewa miaka imesonga. Ni kwa sababu nilihisi sasa basi tena kuchezewa chezewa tosha. Wacha sasa nikae nitulie, nimeamua mwenyewe. Sio kwamba watu wamenilazimisha, Nuzla sasa umri wako watu wameolewa na wewe sasa, hapana. Kwa sababu ile ina end up inakuletea wewe unsuccessful marriage ambazo siku hizi ndio ziko nyingi sana. Unapata mtu anaolewa hayuko tayari, ama unaolewa ule mume hukumjua, sasa unakuja kuishi na yule mtu, vitabia vinaanza kutokeza. Unaanza kuona vitu vipya vipya, kumbe huyu yuko hivi, kumbe huyu ana tabia hii, na ushavulia maji nguo sasa hapo. Na mimi huwa nasema yani ukianza ile mambo ya kuoa, kuachwa, kwa unajitia nuksi. Na community yetu siku zote huwa wanamlaumu mwanamke. Ukiolewa ile mara kwanza ukiachwa, yule hakutulia yule. Yule yuko hivi. Mwanamume siku zote unaambiwa jina la umalaya halimfuati mwanamume. Umalaya ni jina la mwanamke tu. Hutowahi kusikia mwanamume akiitwa malaya. Mpaka dini ilipowaruhusu kuoa wanne, hawa umalaya hauwashiki. Lakini kama wewe ni mwanamke una mwanamume zaidi ya mmoja, utaitwa tu malaya. Kwa hivyo wewe kama mwanamke, yani be ready for it. Usikurupuke kutaka kuolewa tu.
Hapo mimi nikichangia,
Naam, tafadhali, tafadhali.
kitu cha kwanza umeuliza kuhusu umri wa kuolewa. Je, kuna umri maalum?
Naam.
Jawabu umelitoa dadangu Nuzra ni sahihi kabisa. Mimi nilipokuwa nataka kuoa nikiwa na 20 years niliketishwa chini sana, marafiki zangu kunipa tahadhari, onyo, nini, wabeba majukumu mazito, lakini mentality za watu ni tofauti.
Kabisa.
Kuna mtu ambao kwamba yuaoa kwa sababu mwana mwingine mashallah ananeemeka, yuko kwa raha, na mimi pia nataka mpate hiyo raha, lakini kumbe nyumba zina siri mengi. Kuna watu nje wakitoka na furaha, wameng'ara, wanukia, lakini ndani vurugu lilioko wanajua wao na Mola wao. Na kuna wengine wanaogopa kuoa kwa sababu fulani ameoa mke wake alimtenda, au fulani ameolewa mume wake alimtenda, mimi sitaki kupata ile hata attack, yaogopa. Siku zote yale yanatokea kwa watu yaacha kupatia mafunzo, lakini asikuogopesha kusonga mbele. Mimi niliwaambia wale walionisihi mimi, nikamwambia yale yaliyotokea kwenu mmenieleza, ama yaliyotokea kwa wengine mmenieleza, yashanijengea mentality kwamba nikiingia hapa kuna hili na hili na hili huenda likatokea. Kwa hiyo ikiwa imenijengea hivyo, naingia nipambane na kile kitakachonitokea, lakini siogopi kusonga mbele kwa sababu naogopa kuharibikiwa. Unasema kuna msemo unasema kizungu, asema do not fear failure, rather fear not trying.
Yeah.
Usiogope kufeli, zaidi ogopa kutojaribu.
Kutojaribu.
Yaani anayejaribu akafeli amejua kilicho, lakini wewe hujajaribu kabisa, utajifunza nini?
Amejifunza, amepata funzo kubwa. Hakuna kabisa.
Jambo la kwanza. Ama jambo la pili, siku zote kile ambacho kwamba wewe ushakijenga akilini mwako ndicho kitakachokuwa. Wanasema That mind can conceive and heart can believe you will always achieve.
Absolutely.
Sasa wewe ikiwa wajengewa maamuzi yako na watu kwamba sahii waweza nenda, sahii hauwezi, basi wewe hakuna siku utafanikiwa, utaharibikiwa tu kila siku, kwa sababu yule kifaranga yuanza maisha yake ikiwa amevunja yai kwa ndani, lakini maisha yake yanamalizika ikiwa yai limevunjwa kwa nje.
Kwa nje.
Kile ulichokuwa nacho moyoni mwako ukakiamini kufanyia kazi, maisha yako ya kufaulu yataanza.
Asante.
Lakini kile ambacho kwamba unaelezwa na watu nje ndio ukataka kuleta kwa maisha yako, mafanikio yako yataharibika. Kama yule kifaranga kivunjwa kwa nje, maisha yake yamalizika, si ndio?
Muhimu zaidi. Kabisa.
Sasa ndo hivyo hivyo, wewe usiache watu wakuamulie waweza ama uwezi, wewe jiamulie waweza ama uwezi. Kwa hiyo ile kitu niko kwa akili yako na moyo unaamini, songa mbele, umtegemee Mungu. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kuna rafiki yangu mmoja amenieleza, nikifunga mazungumzo yangu, ameniambia amemsikia dada mmoja yuko na boyfriend wake maskani. Unajua siku zote ukiwa na matamanio na usiwe na uchamungu, yale matamanio yanaziba akili.
Kabisa.
Ni kama kioo. Kioo ukijiangalia unajiona wewe, si ndio? Lakini kikiwa na kutu unaweza jiona.
Huwezi jua.
Sasa hii akili inakufahamisha mazuri, lakini ikiwa na kutu ya matamanio na hujasafisha na uchamungu, basi wewe utaona chochote kibaya ni kizuri tu. Sasa huyu dada ameketi na huyu boyfriend wake, mbona umekubali fulani atakuoa siku fulani? Asema nimekubali, wazazi wamenilazimisha, lakini wewe usio na wasiwasi, yule atanioa ndio, lakini baada ya kunioa yale yote ambayo kwamba afaa nimpe yule nitakupa wewe. Kwa hiyo usio na wasiwasi, sikutie dhiki. Sasa angalia, yeye ashaona kwamba hao wazazi wamenilazimisha hivi, lakini yeye amempenda huyu. Sasa wanatekeleza wazazi anaotaka na huko anaendelea kufanya yake anayoyataka na yule anayempenda.
Watekeleza.
Kwa hiyo pia wazazi wasiweze kuwa ni chanzo ya mambo kama haya kuweza kuharibika zaidi.
Asante sana. Hijabi, nimekuwa nikitizama video zako kwenye mtandao, una ushauri mzuri sana kwa vijana kuhusiana na mambo haya. Pengine mtu atajiuliza ulipata msukumo huo wapi? Hiyo elimu ya kupata kusaidia vijana wenzako katika umri huu, hata kabla hujaolewa, unajua mambo, wewe msukumo uliupata wapi?
Mimi nimezaliwa kwa family ya wasichana 8 na mvulana mmoja, na mimi ndio kitinda mimba. So hao wenzangu wote, ndugu zangu wote ni wakubwa wangu, yani ni watu ambao kabisa wananizaa. So katika kuinukia kwangu nimeishi kuwaona ndugu zangu katika ndoa. Yani watu walionizunguka wengi ni watu katika ndoa, ukiangalia kazi. Sasa pale ndo nilipojifunza. Yani kabla hata niingie kwenye ndoa kuna vitu tayari nilikuwa navijua kwa kuviona. Unajua huwezi kuona kila kitu, utaona vile tu vya juu, lakini kuna vingine havifichiki. Unajua saa zingine binadamu tukiwa na hasira sana unajisahau, sasa unayakurupuka mpaka wale ambao hayawahusu wanayapata. Kwa hivyo yale mazingira ya kuishi na ndugu zangu, kazi, ndio vitu vilivyonifundisha mimi. Yani huko kwenye ndoa kumbe kuko hivi. Ndo nikaanza kufanya hizi talks za ndoa. Yeah.
Okay. Na kwa kufungia, Sheikh, nimepata una busara nyingi sana. Tuweza ongea mpaka kesho. Lakini tutaka utizame hiyo kamera, umpatie nasaha kijana ambaye ana shauku ya kuingia kwenye ndoa ama yule anapanga kuingia kwenye ndoa, utamuelezea nini?
Wallahi, kitu cha kwanza cha kumweleza anayeingia katika ndoa ni ajue kwamba Allah tabaraka wa taala amechukua ahadi miongoni mwa watu ambao kwamba watawasaidia ni mtu anayeoa. Annakihu yuridu al-afaf, ni mtu ambaye kwamba anaoa kwa malengo ya kujihifadhi asivuke mipaka ya kumaasi Mola wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu alichohimiza zaidi vijana ni kuhusu kuoa, ya maashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Siku zote kijana akiweza kudhibiti matamanio yake ataweza kuwa na tabia nzuri na ataweza kuwa na mwelekeo na ataweza kufocus kwa malengo. Lakini ikiwa matamanio yake hakuna aliyeyadhibiti, basi itakuwa ni mtu wa kutapatapa. Mimi nakumbuka kuna mwaka fulani 2007 nilikuwa naswalisha tarawih. Siku hiyo nimeingia nataka kuswalisha, kuna mzee alinivuta akaniambia toka. Kwa nini nitoke? Akaniambia wewe hujaoa. Kwa hiyo huwezi tuswalisha. Nikafurahi sana. Kuna mzee mwenzake akamjibu akamwambia basi muozeshe binti yako ili apate kutuswalisha. Allah almusta'an alayhi tuklan. Sasa wewe ukitaka utulivu na umakinifu hakuna namna utapata isipokuwa kupitia mke mwema.
Ndio Allah amesema katika Qur'an, kutokana na alama zake amewaumbieni kutokana na nyinyi wake, ili mupate utulivu kwao. Mkiwapatia haki zao watawapatia utulivu wenu, lakini wao wakikosa haki zao hawatapata wao utulivu na hawatajua njia ya kukutuliza wewe, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Sasa vijana, mimi ninavyowaambia, waacheni, muache kusema ule msemo unaosema ikiwa maziwa napata ya nini kufuga ng'ombe. Faida ya ng'ombe si maziwa peke yake. Kwa hiyo na pia usimchukulie mke wako kwamba ni ng'ombe, kwa sababu ng'ombe hapandwi isipokuwa na ng'ombe, si ndio? Sasa wewe ikiwa ni ng'ombe utapata ng'ombe kama wewe. Lakini tujue hii ni dini, na tujue kwamba kuna mwelekeo umewekwa, na tujue kwamba, sikia maneno yangu tafadhali, vijana wengi hawataki kuoa kwa sababu wataka kujiendeleza kimaisha ndo wachukue majukumu.
Naam. Naam.
Na siku zote ukishindwa kufanya unachoweza kwa sababu kuna lengine haujaweza, hautafanya yote.
Kabisa.
Sasa vijana kwamba mimi sio mpaka niwe na nyumba yangu, niwe na gari yangu, niwe na nini. Wakosa mke na wakosa hizo vitu. Na yale yote ambayo kwamba ilikuwa ufanye kwa mke utafanya nje ya ndoa na utapata dhambi. Sasa wewe fanya kile unachoweza, kila kitu kina wakati wake.
Kabisa.
Sasa hii maadamu uweza kuoa, alafu utajiendeleza nini nini. Sijaona mtu ameoa akiwa na maisha ya chini isipokuwa amepata maendeleo. Na nimeona wengi wameoa wakisema kwamba kwanza wapate maendeleo ndo waoe. Kabla kuoa kwao wamepata watoto nje ya ndoa. Na waliooa baada ya kuendelea wamezidi kudidimia na kuporomoka. Mke unaanza na yeye wakati hauna kitu, huyo ndo mke ambao kwamba utakuwa na maendeleo na yeye, na yeye atajifakhiri kwamba mume wangu nimemtoa hapa amefika hapa, na wewe utajifakhiri mke wangu nimemtoa hapa amefika hapa. Lakini ikiwa kila kitu kimepatikana, utajua vipi achievement ya ndoa yenu wakati kila kitu iko? Wewe umeishi naye miaka 5, amekutoa wapi amepeleka wapi, na wewe umempeleka wapi?
Kabisa.
Kila kitu kipo, si ndio? Kwa hiyo vijana, mimi nitakachowaambia ni kuwa mume wa kweli si yule anayeoa sana, lakini mume wa kweli ni yule anayedumu katika ndoa. Na wanasema jino lisilosikia dawa ufanyaje? Kung'olewa.
Umeelewa.
Lakini kabla kung'olewa lafanyaje?
Unajaribu kulitibu.
Unalitia dawa, si ndio? Lakini mbona sisi hatutii dawa kwanza tukabla kung'oa? Tutie dawa, ikitibika kwa dawa alhamdulillah, isipotibika hapo sasa ndo tufanyeje?
Maneno mazuri sana. Maneno mazuri sana.
Barakallahu fik.
Naomba nawe pia uwapatie kina dada ambao wanafikiria kwamba hawataolewa mpaka yule mume anayeoa awe anaweza kuwapatia sherehe kama zile sherehe ambazo wameshuhudia wenzao wakipatia. Una ushauri gani?
Kwanza wajue kwamba ndoa sio sherehe. Ndoa ina mengi muhimu kuliko sherehe. Kwanza uwe tayari kwamba niko tayari kuolewa, na usiolewe kwa sababu ya hela. Unajua na sisi wanawake wa siku hizi tumekuwa tunaweka hela mbele sana. Tunataka maisha mazuri. Sawa, hatukatai, lakini kama wewe kwenu umekulia mahali hata gari hakuna, mkilalia kwenye magodoro ya kawaida na ukavumilia paka ukawa, kipi kinakufanya wewe ushindwe kumvumilia mwanamume kama hana? Na hivyo vitu vyote vinaletwa na kuwa na imani na dini. Mimi nasema yani ni muhimu, hata kama ni dini kidogo basi uwe uzingatie. Unajua siku hizi katika ndoa za siku hizi hakuna imani kabisa. Tunaishi ni kama tunashindana kama mandugu vile, tuko kwenye mandugu. Huyu akisema alif, mimi nasema b, naimalizia kabisa. So yani tukae tukijua kwamba siku zote mwanamume atakuwa ndo atakuwa superior kwa ile ndoa. Usitake kushindana na mwanamume, huwezi. Mpaka alipokuja kwenu kukuchukua kuomba idhini ya kukuoa kwamba ana mamlaka juu yako, amebeba majukumu juu yako. Kwa hivyo kama wewe unahisi wewe ni mwanamke shababi unataka kuwa mwanamume, kaa kwenu kwanza ujifundishe kuishi na mume. Kwa sababu mume siku zote atakuwa kichwa, mume siku zote lazima umsikilize. Haijalishi wewe unafanya kazi benki, haijalishi unapata mshahara mkubwa namna gani, haijalishi yote haya. Ikifika nyumbani wewe ni mke, lazima uwe chini ya mume wako. Na kwa sababu ya hizo viburi ambazo sisi wanawake tunazo, pia ndoa nyingi sana zinaharibika kwa sababu hutaki kuambiwa. Kwa sababu wewe unapata mshahara mkubwa, wewe ulipoolewa pale ulikuwa hujui kama huyu ni mume, ulikuwa hujui mshahara wa mume wako uko hivi. Kwa hivyo pia ukitaka kuolewa uwe tayari kwamba mume mimi namkubali na hiyo hiyo 10,000 yake, sitomdhalilisha kwa sababu ya 10,000 mimi napata 50. Ni lazima umappreciate. Na pia lazima tuwafikirie wanaume jamani. Unajua pia saizi dunia tunayoishi wanawake ndio wamewekwa mbali sana. Unafikiri yani kila kitu utasikia mwanamke hapana. Unajua tunafaa tuwahisi pia wanaume jamani, wanapotoka kwenda makazini wanapitia changamoto.
Wanapotoka kwenda kutupambania wanapitia changamoto. So usihisi kwamba mwanamume ameumbwa kuwa strong. Kama kuna binadamu dhaifu ni mwanamume. Ndio maana wanawake tukapewa uzazi, tupitie kubeba viumbe, kuingia leba, kwa sababu sisi ndo strong, wanawake ndo tunaweza kustahimili. Huwa tunasema ndoa inabebwa na mwanamke. Ule uvumilivu wa mwanamke ukifika mwisho, akisema mimi basi sasa, hiyo ndoa khalas. Utake kunipa talaka, usitake kunipa, utanipa tu, madamu mimi mwanamke nimechoka, ni hivyo. Kwa hivyo uvumilivu wa ndoa unabebwa na mwanamke. Kwa hivyo msifikirie kwamba wanaume they are very strong kubeba kila kitu, hapana. Tuwe na huruma na waume zetu. Unajua kuna watu anakuambia, kuna msemo unasema mwanamume akicheka wewe lia, na yeye akilia cheka. Sijui kama umeifahamu. Yani furahia mwanamume akiwa analia kwa sababu amepitia jambo, lakini akiwa anacheka sasa jitayarishe wewe kulia.
Kulia.
Isiwe hivyo, yani tuwazingatie katika kuwafikiria, tujue kwamba waume zetu huko nje wanapambana, sio rahisi. Makazini kuna changamoto nyingi sana. Kwa hivyo katika mambo yetu yote tuwe kimoja, isiwe ni kwamba unashindana na mume wako, isiwe kwamba nyinyi ni wagomvi. Hapana, tukiwa kimoja, ukimfikiria yule mume wako kwamba na yeye uko nje anapitia hivi na hivi, ile ndoa pia inakuwa kidogo ina usahali ndani yake. Changamoto ni lazima utazipitia tu, wala kama uko tayari wewe kuolewa, haya maneno na ugomvi ya watu isikufanye kwamba unaogopa ndoa. Usiogope. Kila mtu una shoe size yake. Wewe unavaa size fulani, mimi navaa size fulani, lakini muhimu kitakachokuguide wewe kwenye ile ndoa ni tabia zako, nidhamu na utakavyoibeba ile ndoa yako. Pia ukiolewa, punguza marafiki. Unajua sisi wanawake tunapenda sana usuhuba na ule urafiki ndio unakuja sana kutuharibia ndoa zetu. Kwa hivyo ukiamua ni kuolewa, basi ujue rafiki yako mkubwa ni mume wako. Ndio.
Asante sana mtazamaji, nina hakika umepata jambo. Mimi nimejifunza mengi, tumesikia maneno yenye busara mengi sana kutoka kwa wenzetu ambao tumekuwa nao leo, Hijaby na Sheikh Bahero. Kusema kweli nimejifunza mengi sana kutoka kwao, na hakika umepata moja au mawili ukiwa kwenye ndoa ama ikiwa unajitayarisha kuingia kwenye ndoa. Zingatia haya waliokuambia, yana ubusara, yanaweza kukujenga, kukusaidia mahali fulani. Mpaka juma lijalo tukutane tena kwenye Jamvi